Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa watu wanaotaka maleta wameniuliza masharti ya maleta watafanyaje, kwa sababu waimudu na waifanye maleta iwasaidie katika maisha yao. Maleta ndio chuma ulete, maleta ndio kibukula. Sasa ina tofauti namna na namna. Kwa yule mwenye anataka yoyote ile, lakini aelewe kwamba malete na masharti, na kama mtu hatimize masharti yale kabla, alafu atakuja kumwambia mwalimu au aliyemtengenezea maleta ni tapeli au ni mwizi, kwa sababu yeye hakuweza kufata masharti ya maleta inavyotaka. Sharti ya kwanza, maleta ukisha kuitengenezewa kwa mtaalamu, inabidi uende uialike. Kuyalika utayalika siku 14, na ndani ya siku 14 hizo kuna masharti ambayo uelewe kwamba mvua isinyeshe katika siku 14 hizo, na ikuwe wakati mvua ikanyesha tu unaenda unaitoa kwenye ulialika. Lakini katika kule kuialika sitakuambia iko password, itabidi ujue inaalikwa wapi. Utanitafuta kwa WhatsApp, hapo ndo nitakufahamisha kwamba maleta inaalikwa wapi. Na ile siku 14 baada ya kualika ile maleta, inabidi mvua isinyeshe kama vile ninavyokuambia, na ikinyesha mvua unaitoa, kwa sababu kama hukuitoa itaharibika ama hautaipata kamwe wakati unaenda kuitoa. Kitu cha pili, inabidi usifanye mapenzi na mke wako au yoyote yule awezi kufanya naye mapenzi. Utajiziwia kufanya mapenzi mpaka unaenda kuitoa kule ambapo ulialika baada ya hiyo siku 14. Kitu cha tatu, maleta inataka usile nguruwe wala kula mzoga wa aina yoyote, usinywe pombe kwa wakati wowote ule utakuwa unaenda kuialika. Na hivyo hivyo baada ya siku 14 kuitoa huko, ukileta nyumbani uweke fasi nzuri ambapo mwanamke au watoto wasiione na wasifuatilie, kwa sababu inataka amani na usalama. Uiweke mahali pazuri, lakini pasikuwe maji pasikuwe unyevunyevu, kama maji yanaweza kuwa kwenyewe au ifikie pale, itakuwa umeharibu. Maleta hiyo inataka wakati umemaliza kuituma, alafu uiweke mahala pazuri na usiguse na uko na janaba ulifanya mapenzi, usiguse uko mlevi, usiguse na umekula nguruwe wala chochote kile, pamoja na wakati umeanza kuitumikisha. Na hiyo ndo sharti za maleta, na uwe mwangalifu wakati uko na maleta yako, kwa sababu hiyo maleta ukishindwa masharti utakuwa umeharibisha na haitafaa tena. Hii ndo sharti za maleta kwa wale watu wanaotaka maleta. Kwa hivi nakomea hapa, nadhani mmenielewa. Assalamu alaikum warahmatullahi.